Basi huyo nani mwanangu akaniambiaje, mama, mimi naenda kutafuta mwanaume aliyekuwa na miguu miwili mzima
Kuweza kunitafutia mahitaji.
wakuni kuja kunitafutia mahitaji, lakini mimi watoto sitachukua, watoto ni wa kwako. Nikabandika na chai, imefika saa 5 kasoro 48, nilikuwa na simu naangalia, nikalala. Chini mtoto analia analia, bibi nisaidie, bibi nisaidie. Mbona unalia kwa nguvu kwa uchungu hivyo? Nikachukua simu, nikawasha taa. Nikawasha taa ya simu. Kwenda kuangalia nikakuta mkono huu wa kushoto umevimba kweli. Na huu ulikuwa hujavimba sana. Huu mkono wa kushoto ulikuwa umevimba. Nikasema Mwita, kwa nini umenani? Kwa nini umechoma mtoto? Kwa nini umemchoma saa ngapi? Gereza kanambia wakati amewasha jiko, wakati kamvua kananyesha. Mimi ndio nimewasha jiko. Nimewasha jiko, nikabandika sufuria, nikachota na unga, nikampa na baba kapika. Kupika kuinjika kunani, akaniambia leta sufuria ya mboga. Basi akaleta sufuria ya mboga. Nilipoleta sufuria ya mboga, Gile umekula? Umekula hizi mboga? Gile hakukataa kwa sababu amefanya nini? Amefanya nini? Amepigwa. Hata kama ni mimi umechukua fimbo kunipiga, hata kama ni uongo nitakubali. Nimefanya hivyo.
Na labda tutake kujua mpaka sasa hivi labda hali ya mtoto inaendeleaje? Ni hatua zipi ambazo umechukua mpaka sasa hivi?
Ni afadhali kwa sababu nimeenda pale, nilipofika pale dirishani pale hawakutaka kunipa dawa, ikabidi nirudi tena polisi pale. Baadaye yule dirishani pale, sijui ndio mgambo, sijui ndio polisi, akaniambia mama, mbona rudi bila mtoto kutibiwa? Akasema yeye ameniambia nitoe hela, kwa sababu na mimi sikuwa na senti 5 hata 100. Ikabidi nirudi, akaniambia kuna ofisi ya Huruma, njoo nikuonesha. Akanipeleka. Nilipompeleka pale kweli mama akanipokea. Alipopokea vizuri akaniulizia na mimi nikatoa mahitaji yangu, maelezo yangu. Ule yule dokta kweli akanipokea. Aliponipokea akaniambia rudi kwa yule dokta mwingine. Nilipoenda kwa dokta, nilipokuja sijui ni wa madokta wa Tarime nao ndio hivyo. Hawakutaka kunipa madawa kwa kweli. Ikabidi nikajiongeza, nikaja ndani mwangu, nikakuta nina shilingi 7,000. Ni shilingi 7,000 hizo ndio nilinunua madawa. Mtoto akaenda akatibiwa madawa ya maumivu na shindano akachomwa.
Okay. Na labda umeweza kuzungumzia kwamba mama yake na watoto, kwa maana mama mzazi aliachana na mume wake. Shida ilikuwa ni nini mpaka wanaachana au kulikuwepo na changamoto?
Mama yake huyu kijana wangu huyo alikuwa amevunjika kuanzia alikatika mguu kuanzia hapa hivi. Alivunjika mara mbili, wapi machimboni. Unaona? Sasa alipovunjika machimboni nikampeleka kwa mganga wa kienyeji. Kwanza nilimpeleka hospitali Bomani. Bomani dokta mkubwa akaniambia kwamba chukua barua umpeleke hospitali Musoma. Kasema dadangu mdogo wangu ndio anaitwa Mama Tatu. Akaja akaniambia kwamba tutakapopeleka huyo mtoto Musoma atakatwa mguu kwa sababu mguu umevimba sana, afu umefanya vidonda, afu na jibu limeingiliamo. Tumpeleke mganga wa kienyeji tuone kama atatusaidia. Kwa kweli Mwenyezi Mungu ni mkubwa, namshukuru sana. Nilipompeleka pale, kwa kweli yule baba hakutaka kukataa, kwa kweli akamtibu, alipomtibu lakini ule mguu unazozali kidogo, ulijipinda kidogo. Naona. Basi huyo nani mwanangu akaniambiaje, mama, mimi naenda kutafuta mwanaume aliyekuwa na miguu miwili mzima
Kuweza kunitafutia mahitaji.
wakuni kuja kunitafutia mahitaji, lakini mimi watoto sitachukua, watoto ni wa kwako. Akatelekeza watoto Musoma Butiama. Walipotelekeza wale watoto wale walioacha kwa bibi yao kimzaa mama yake, wakatafuta namba yangu ya simu kweli wakaipata. Walipoipata kaniambia wewe ni bibi Gile, nisema yeye tunataka ndio ufuate Gile. Nikasema mimi mwenyewe ni mgonjwa sana na vidonda vya tumbo vimenisumbua sana. Sitataka ngoja niwarushie nini nauli mfuate mimi, inaniuma sana. Kijana wangu mwakani alipokufa kuniachia mtoto. Alafu hao watoto wananiuma sana, ni watoto wa mtoto wangu. Mtoto wangu ndio huyu tena, ni ndio amebakia. Watoto nitawatunza kama nilipotunza, nitawalea kama nilipolea Wa kwangu kweli wakaleta hao watoto ni kuwapokea. Kale kengine kalikuwa kana miezi 9, huyo Gile ndiye alikuwa na miaka 3, na mpaka sasa hivi Gile ana miaka 5.
Ana miaka 5. Okay, unaiambia nini sasa jamii kuondokana na swala zima la ukatili?
No.
Wasiendelee kukatili watoto, pia wale wanawake ambao wanakimbia familia zao kuweza kuondokana na haya masuala. Unawaambia nini? Pia unaiomba nini serikali sasa waweze kusaidia mtoto, kwa sababu umesema hauna fedha, matibabu ni shida. Unaiambia nini jamii ambayo inakutazama mpaka sasa hivi?
Kwa kweli nasema wazazi wenzangu, kama ni watoto wetu wanaofanya mambo kama hayo, nasema tudhibiti na watoto sana, na watoto wa sasa hivi huwezi kumdhibiti mtoto. Unaweza kuwa umekaa unadhibiti mtoto na mtoto yule unakuta amesha bobea kwenye pombe, amebobea kwenye sigara, hawezi akasikiza. Lakini sisi wazazi tuna changamoto sana na vijana wetu.
Mtazamaji wa Cleo24 TV, huyu ni bibi yake na mtoto ambaye anadaiwa kuchomwa mikono na babake mzazi kwa kisa cha kuiba mboga. Tutaendelea kukutaarifu kueleza kile kinachoendelea, lakini mpaka sasa hivi tayari anashikiliwa na jeshi la polisi na hatua za kisheria zinaendelea. Nikiripoti kutoka wilayani Tarime mkoani Mara, Francis Cleophas, Cleo24 TV.